Na katika taarifa ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari kote nchini kwa wiki moja iliyopita, biwi la simanzi limetanda katika ibada ya mazishi ya ndugu wawili walioaga dunia katika hali tatanishi eneo la Kianjokoma, kaunti ya Embu. Ndugu hao wawili, Benson Njiru na Emmanuel Mutura, wanadaiwa kuaga duniani mikononi mwa polisi wiki moja iliyopita na wamezikwa hii leo katika makaburi moja nyumbani kwao eneo la Kithangari.
Simanzi ilitanda katika eneo la Kithangari, kaunti ya Embu, katika ibada ya wafu ya kaka wawili walioaga dunia mikononi mwa maafisa wa polisi.
We are praying to God and asking the government that no other parent should face what we faced. It is very traumatizing, dehumanizing.
Benson Njiru mwenye umri wa miaka 22 na Emmanuel Mutura wa umri wa miaka 19 walitiwa mbaroni na maafisa wa polisi Agosti tarehe 1 kwa kosa la kupatikana nje wakati wa kafyu. Siku mbili baadaye, miili ya Benson na Emmanuel ilipatikana katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Embu Level 5 wakiwa na majeraha mabaya kichwani na sehemu zingine.
Lakini we don't want a police service wale wanakuja kufanyia watu. Sasa ukishika mtu saa 4:30 hata saa 5 na unaona huyu anakwambia ni mwanafunzi ametoka kwa biashara yake kuhasu, wewe unamtupa kwa gari, unampeleka all the way from Kianjokoma to Manyatta via Mbuvori. These are mad people, eh?
Wacha nikwambie Bwana Matiang'i, ukiona tumenyamaza hivi usifikirie tumenyamaza hatujui vile tunafanya. If within the next 5 days hatutakuwa tumepata ripoti, tutarudi hapa hapa hapa.
Benson alikuwa mwanafunzi wa shahada ya sheria katika chuo kikuu cha Kabarak na Emmanuel alikuwa amehitimu kutoka taasisi ya mafunzo ya Don Bosco na cheti cha uhandisi wa umeme na jua. Siku ya Jumapili walipotiwa mbaroni ilikuwa ni mara yao ya kwanza na ya mwisho kufungua biashara yao ya kuuza nyama.
We want justice, AI. Tunataka some justice, AI. So we crying for justice, AI.
Kufikia sasa maafisa wawili katika kituo cha Manyatta kinachohusishwa na kisa hicho wamehamishwa hadi maeneo mengine uchunguzi unapoendelea.
Mimi nimesikia mkisema jina ya polisi, lakini mimi sina haja na wao. Najua wako na mkubwa na mkubwa yake na mkubwa ya mkubwa yake na waziri ambaye anasimamia usalama ambaye anaitwa Fred Okengo Matiang'i, ambao leo mimi nataka ajiuzuru.
So if any of our security organs have lost meaning and value, we discard. And this will have to start with here. So that the lives of these children should not be in vain.
Kama kiongozi wa muungano wa mawakili, nimemteua huyu Samuel Guantai afanye uchunguzi pamoja na maafisa wa polisi pamoja na IPOA ili tupewe ripoti mwafaka, ndiposa tufuatilie jambo hili mpaka tamati.
Familia, marafiki na waombolezi wanaomba sheria ichukue mkondo wake na waliotekeleza kitendo hicho cha unyama wafikishwe mahakamani. Wilson David Gitonga, Runinga ya KU.
Kwingineko, viongozi